Habari, leo nataka nikusimulie story kuhusu watu wawili. Hawa ni jamaa zangu. Mmoja ana msongo wa mawazo, mwingine ana amani kabisa na maisha yake. Utofauti wa hawa watu wawili ni kwamba mmoja ana kadi ya bima ya afya NHIF, mwingine hana kadi ya bima ya afya NHIF. Ambacho hajui kabisa ni kwamba NHIF ina utaratibu rahisi kabisa kujiunga kupitia vifurushi vya bima ya afya, ambapo ataweza kutibiwa kwenye vituo zaidi ya 9,000 nchi nzima, kuanzia zahanati hadi ile ya taifa, vile vya binafsi na vya serikali, ambapo ataweza kujiunga ye peke yake na mwenza wake au na watoto hadi wanne, na mchango unaanzia 192,000 tu kwa mwaka. Je, wewe unataka kuwa nani? Mwenye mawazo au mwenye amani na maisha yake? Kumbuka, kujiunga na bima ya afya ni kabla ya kuugua ili kuwa na uhakika wa matibabu.
Wakati mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Kwa maelezo zaidi tupigie kituo cha huduma kwa wateja 199 bure.
Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha NHIF. Leo katika kipindi chetu tutaangazia namna kitita kipya kimeleta mageuzi katika kumhudumia mwanachama NHIF. Hapa tunapata kusikia nini maana ya kitita cha NHIF.
Tunaposema kitita cha mafao ni orodha ya huduma pamoja na bei, ambayo orodha hii inakuwa imeainisha huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwa wanufaika wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Orodha hizo zinajumuisha usajili na kumwona daktari, ambapo katika usajili wa kumwona daktari mfuko unalipia gharama hiyo kuanzia ngazi za chini kwa dispensary au zahanati mpaka hospitali ya taifa Muhimbili. Na katika ngazi hizo kuna matabibu, kuna madaktari, lakini pia kuna madaktari bingwa ambao wanatoa huduma katika ngazi mbalimbali. Pia kuna huduma za kulazwa ambazo mfuko unalipia kwa ngazi zote ambazo zimeainishwa nchini. Mfuko pia unalipia huduma za vipimo kuanzia vipimo vidogo mpaka vipimo vikubwa vya kitaalamu kama CT scan na MRI. Mfuko pia unalipia huduma za dawa ambapo dawa zimeainishwa kulingana na madaraja yake. Kuna dawa za chini level A, level B kwa ngazi za zahanati pamoja na vituo vya afya, lakini pia kuna dawa ambazo zinapatikana kwa ngazi za juu zinapoendelea kuanzia ngazi level D pamoja na level S kwa madaktari bingwa. Lakini pia mfuko unatoa huduma za upasuaji ambapo kuna upasuaji mdogo, upasuaji wa kati na upasuaji mkubwa ambao umeainishwa kulingana na ngazi mbalimbali. Pamoja na hayo pia mfuko unalipia huduma zingine kama huduma za matibabu ya saratani, huduma ya matibabu ya moyo, huduma za kusafisha figo na wigo mpana zaidi kwa wanufaika wake.
Mabadiliko ya kitita hiki yamegusa maeneo gani?
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umefanya maboresho makubwa katika kitita hiki ambacho kimeanza kutekelezwa mwezi wa tatu. Eneo la kwanza ni eneo la usajili na kumuona daktari. Tunaposema usajili na kumuona daktari, kulikuwa na malalamiko makubwa sana kwa watoa huduma wenyewe. Mfano, ulipokuwa na daktari bingwa ambaye yuko Muhimbili anafanya kazi, mfano hospitali ya taifa Muhimbili, ilikuwa akitoka akaenda hospitali ya ngazi ya rufaa ya mkoa au ya wilaya, alikuwa na madaraja tofauti ya kulipwa viwango. Mfano, akiwa Muhimbili tulimlipa 25,000, lakini daktari yule yule bingwa alikuwa akienda hospitali ya rufaa ya mkoa alilipwa 15,000. Hapo tayari kulikuwa kuna changamoto ya wale wataalamu. Anaona vile kama daktari ambaye yuko Muhimbili mfano tu huo, anaona yeye labda ni ana thamani zaidi kuliko huyu mwingine ambaye yuko chini. Sasa hilo pia lilisababisha baadhi ya madaktari kuona kwamba kama hawathaminiwi na mfuko. Lakini sio hao tu, ukiangalia kwenye madaktari wa kawaida MDs, unaona MD ulikuwa ukiangalia kwa hospitali za kanda na taifa walikuwa wanalipwa consultation ya gharama ya kumwona daktari 10,000, 15,000. Lakini ukienda huku chini ilikuwa kiwango kidogo sana, 1,000, 2,000 na kadhalika. Hii pia ilisababisha hawa madaktari wakati mwingine kushindwa kupata ile moyo wa kwenda kufanya kazi kwenye vituo vya ngazi za afya. Tumeona serikali Serikali imeboresha upatikanaji wa huduma leo mpaka ngazi za vituo vya zahanati, vituo vya afya, huduma zinatolewa bora. MD wamepelekwa mpaka vituo vile, wanafanya upasuaji na huduma zingine, lakini kitita cha NHIF kilikuwa bado hakijawatambua. Maana yake yule daktari anapopelekwa na serikali, yeye aliona kama bora aendelee kukaa Muhimbili kwa sababu Muhimbili analipwa zaidi. Kwa katika maboresho haya, consultation, gharama ya kumwona daktari imeongezwa, na katika kuongezwa kule imekwenda kuianisha vile viwango kati ya daktari ambaye yuko Muhimbili na daktari ambaye yuko Kantalamba, kati ya daktari ambaye yuko Dar es Salaam na daktari ambaye yuko Arusha, yuko Katavi au yuko Arusha au yuko Rukwa. Maana yake nini? Maana yake kwamba inawekwa viwango sawa vya upatikanaji wa huduma kwa hawa wataalamu. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, kulikuwa na utofauti wa utoaji wa huduma kwa hawa madaktari wenye viwango sawa. Mfano, unaposema MD, daktari tu wa kawaida MD, alikuwa akiwa kwenye ngazi ya juu alikuwa anaruhusiwa kutoa dawa fulani, lakini daktari yule yule alikuwa akienda huku chini haruhusiwi kutoa dawa. Katika maboresho haya ya package yamemruhusu huyu daktari, unaposema ni MD, kama yuko ngazi ya zahanati, kama yuko ngazi ya kituo cha afya, kama yuko Muhimbili, kama yuko ngazi yoyote ile, maana yake ataruhusiwa kutoa dawa kulingana na mwongozo wa matibabu. Maana yake leo mwanachama ambaye alikuwa na changamoto ya kuanza kusafiri kwenda kuitafuta dawa, ya kuanza kupewa rufaa kwenda kupata dawa, leo ataipata zile dawa pale pale kwa kutumia package ya mfuko wa taifa wa bima ya afya. Eneo la tatu ambalo limefanya maboresho katika kitita hiki cha NHIF ni upande wa vipimo, ambapo kwenye upande wa vipimo leo kumekuwa na uboreshaji mkubwa wa upatikanaji wa dawa, wa upatikanaji wa vipimo. Tunapoongelea vipimo hivi vilikuwa vina madaraja mbalimbali, na kulikuwa kuna malalamiko kutoka watoa huduma kwamba haiwezekani mimi kituo X kipimo kile kile kiwe na gharama tofauti na kituo Y, sababu package ya mwaka 2016 ilikuwa na cascading, yani kulikuwa kuna utofauti wa utoaji wa zile huduma kulingana na ngazi. Sasa mfano kipimo cha kupima damu, labda full blood picture, wanakuambia vifaa na mashine zinazotumika ni zile zile, kama ni Muhimbili, kama ni Amana, kama ni Mnazi Mmoja kwa mfano, wanatumia mashine zile zile, wanakwenda kununua MSD kwa gharama zile zile. Hakuna sababu ya msingi ya kuwa na utofauti. Kwa katika package hii, katika kitita hiki kimehakikisha kwamba upatikanaji wa vipimo unaoanishwa ili kuhakikisha kwamba mwanachama anaipata ile huduma bila kuwa na changamoto wakati wowote ule. Lakini pamoja na hilo, kitita hiki kimekwenda kumfikia Mtanzania ambaye alilazimika kusafiri kutoka mkoani kuja Dar es Salaam kupata huduma. Kuna huduma za kitaalamu ambazo hapo awali zilikuwa kwenye ngazi za hospitali mbili tu. Unapoongelea Dar es Salaam unaongelea hospitali ya Taifa Jakaya Kikwete, hospitali ya moyo, na hospitali ya saratani kwa mfano Ocean Road, taasisi ya saratani Ocean Road. Lakini leo kuna hospitali ambazo zimeboreshwa, hospitali za kanda kama Bugando, kama KCMC, kama Mbeya, ambazo hizi hospitali zinatoa huduma za kibingwa. Lakini kwa package ya mwaka 2016 walikuwa hawawezi kutoa zile huduma. Kwa mwanachama yuko Bugando, yuko Mwanza, analazimika kusafiri kuja Dar es Salaam kuipata hiyo huduma. Leo hiyo huduma ataipata kule kule, tutakuwa tumempunguzia gharama, tumempunguzia usumbufu, na mwisho wa siku ataweza kutimiza majukumu yake akiwa katika eneo lile ambalo yupo. Kwa hiyo package hii imejikita kuhakikisha kwamba inamfikia Mtanzania zaidi, inamfikia mwananchi zaidi ambaye kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni changamoto kwake.
Mwanachama wa NHIF ananufaikaje na kitita hiki kipya?
Kwanza katika matibabu kabla ya kwenda kwenye hayo matibabu ya kibingwa, ni vyema wananchi wakaweza kuelewa kwamba au wanufaika wetu kwamba hiki kitita kimemsogezea mwanachama wetu huduma ambazo awali zilikuwa zina changamoto. Leo tunapoongelea dawa za ngazi D, dawa za ngazi D kwa kipindi cha nyuma zilikuwa hazipatikani huku chini kwa sababu wale wataalamu walikuwa hawawezi kuziandika, na ndio kulikuwa kuna malalamiko kwa ambao wako kwenye professional, medical professional watakuwa wanaelewa. Walikuwa wanalalamika baadhi ya madaktari kwamba mimi nikiwa ngazi fulani naandika dawa fulani, lakini mimi nikiwa huku nashindwa kuandika. Mpaka muda mwingine kunakuwa kuna maswali, kwa nini au mimi tunatofautiana? Wamesoma wote pamoja, wamemaliza wote shule moja, lakini mmoja anafanya hiki, mwingine hawezi kufanya. Lakini kwa pakeji hii, kwa kitita hiki, maana yake kimemwezesha daktari awe ngazi yoyote ile anaweza kuandika ile dawa na kuipata. Maana yake mwanachama Ataweza kuipata ile dawa eneo lake la kituo. Leo serikali katika mwongozo wa tiba umeshusha zile dawa mpaka vituo vya ngazi ya afya, unaona, mpaka ngazi ya zahanati. Lakini hizi dawa kwa package ya mwaka 2016 hazikuwepo. Mwanachama alikuwa ananyimwa zile dawa, lakini kwa package hii maanake dawa za matibabu ya kisukari atazipata, dawa za matibabu ya shinikizo la damu atazipata moja kwa moja, sababu zinaruhusiwa na madaktari tayari wanaruhusiwa kuzipata. Lakini pamoja na hilo pia kuna huduma za uchunguzi ambazo hapo awali hazikuwepo katika ngazi za chini, pia zimeboreshwa na zimewekwa. Tukiachana na swala la uchunguzi, sababu mwanachama lazima kwanza afanyiwe vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo, hatua ya pili inayofuata sasa ni swala la kupata tiba. Tiba ipi anaipata? Hapo awali mwanachama alihudumiwa, alifanyiwa vipimo baadhi, lakini alilazimika kusafirishwa ili aweze kwenda kukamilisha matibabu yake, kwa sababu ile huduma, kile kituo kilikuwa hakiwezi kuitoa ile huduma. Lakini katika maboresho haya leo tunasema kwamba vituo vya ngazi za kanda kwa mfano leo vinaweza kutoa huduma za upasuaji, upasuaji mkubwa ambao hapo awali walikuwa hawawezi. Na tunaposema hospitali za kanda hatumaanishi hospitali za vituo vya serikali peke yake au umma. Kuna vituo vya serikali au vituo vya umma, kuna vituo vya binafsi na mashirika ya dini. Kwa kuwa ni vituo ambavyo viko katika ngazi hizo, vinaweza kutoa zile huduma na vitaruhusiwa kutoa kwa pamoja.
Endapo mwanachama atapata changamoto kituoni, anapaswa afanye nini?
Sasa inapotokea mwanachama amekosa dawa au ana changamoto yoyote au amelipishwa huduma ambayo ipo kwenye kitita au amenyimwa huduma kwa namna yote nyingine, rai yetu ya kwanza, kabla ya kuwasiliana na NHIF, mfuko umesajili vituo na vile vituo vina uongozi, kuna zile administrations. Kwa hiyo tunaomba mwanachama kitu cha kwanza aende kwenye uongozi wa kituo. Kuna wakati mtumishi wa kituo fulani anamwambia mwanachama hii dawa haipo au hii huduma haipo, lakini kiukweli sio taarifa ya uongozi wa kituo. Ukikaa na management ya vituo unasema hatukijui hicho kitu. Maana yake ni kwamba wakati mwingine inawezekana watumishi wakawa na majibu yao wenyewe wafanyakazi wa vituo, kumbe sio ya uongozi. Kwa kitu cha kwanza wanufaika tunaomba kwamba waende kwenye vituo husika, uongozi utaweza kutoa hizo clarification, namba moja. Swala la pili, tuna kituo cha huduma kwa wateja ambayo ni call center ambayo inafanya kazi masaa 24 na namba yake ni 199. Kwa hiyo tunaomba wanufaika wetu inapotokea kuna changamoto yoyote wawasiliane na namba yetu kupitia kituo cha huduma kwa wateja. Watasikilizwa na mfuko utaweza kutoa ufafanuzi moja kwa moja. Lakini pia katika vituo vingi NHIF imeweka watumishi wake, ambapo hawa watumishi wake tumewastation katika vile vituo kwa mambo mengi. Mojawapo ni kufuatilia upatikanaji wa huduma, kufuatilia changamoto, malalamiko, lakini pia ku address issues mbalimbali za wanufaika pamoja na watoa huduma. Kwa kuwa wako kule katika vituo vyetu, vituo vyote vikubwa kwa Dar es Salaam, vyote vina watumishi wetu ambao wako pale wanafanya majukumu mengi ikiwemo pia kujibu hoja na changamoto mbalimbali kwa za wanufaika wetu. Hivyo wanapokuwa na changamoto, kabla ya kupiga simu call center, kama ni kituo kikubwa, waulizie maafisa wa NHIF wako wapi, wataonyeshwa desk lao na wataweza kuhudumiwa mara moja.
Mtazamaji, asante kwa kufuatilia kipindi hiki cha maboresho ya kitita cha NHIF na manufaa kwa wanachama. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, asante.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Jiunge kabla ya kuugua.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara nasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.